Na mkurugenzi wa bodi ya michezo ya kubahatisha nchini Abasi Tarimba amewataka Watanzania kuondokana na dhana potofu kuwa michezo hiyo ni kwa ajili ya watu wasiokuwa na kazi, bali waitambue kuwa licha ya kuwanufaisha washindi, lakini pia watambue kuwa serikali hukusanya mapato kwa njia hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi huyo amesema hayo wakati wa hafla fupi ya kukabidhi fedha taslimu kwa washindi wawili wa bahati nasibu hiyo ambao kwa pamoja wamejishindia shilingi milioni 83 baada ya kubashiri matokeo ya michezo ligi soka barani Ulaya kwa kutumia shilingi 1,000 kwa kila mmoja. Wakizungumzia furaha walionayo washindi hao, Joeli Mwakagali ambaye ni mkazi wa Tukuyu mkoani Mbeya na mwenzake Exaudi Mgeni ambaye ni mkazi wa Iringa mjini wameshukuru kampuni ya MBet kwa kutimiza ndoto zao, huku wakiwashauri watu wengine kuiamini michezo hiyo.
Tanzania tumeendelea sana katika eneo hili kwa kuwa katika Eastern Central na sehemu nyingine za Kiafrika nafikiri tumewashinda sisi, kwa sababu sisi hata rules za uendeshaji tuko nazo. Sasa ukicheza hata kama ni buku, kwa maana shilingi 1,000, 1,000 yake ile ina thamani kubwa sana. Thamani ya kwanza ni kwamba moja kwa moja ile shilingi 1,000, shilingi 6 moja kwa moja inaingia katika mfuko wa serikali kama kodi katika ile 1,000.
Ambacho ni amazing kwangu. Kwanza nilikuwa sijawahi fika Dar es Salaam, ndio first time nafika, na nilikuwa nafanya kazi kwa mtu. Kwa ushindi huo niliopata milioni 41, naachana na kazi kwa mtu, naanza kazi yangu mwenyewe, nafungua biashara yangu mwenyewe. Kwa hiyo nashauri Watanzania wote watumie MBet. Kwa shilingi 1,000 tu nimeshinda milioni 41.
Hizi na watoto wangu wanne nasomesha, kwa hiyo sehemu itaenda kwenye kulipa ada ya watoto wangu, sehemu itaenda kwenye kuongeza mradi wangu wa biashara ya mitumba.